Kada ya uuguzi pasi na kupepesa macho ni kada ambayo inategemewa zaidi katika maeneo yanayotoa huduma za afya, iwe hospitali, zahanati ama katika vituo vya afya. Kwa umuhimu huo, serikali iliamua kuanzisha baraza litakalokuwa msimamizi mkuu kwa wataalamu wa kada hiyo.
Kwa kweli tangu mwaka 1953 baraza limepiga hatua sana, lakini pia baraza limetoa miongozo mbalimbali ya kutolea huduma za afya kwa ajili ya kutoa miongozo kwa wauguzi na wakunga.
Kilio kikubwa kwa wananchi katika siku za nyuma vilielekezwa zaidi kwa wataalamu hao wa uuguzi na ukunga. Lakini je, kwa sasa bado hali ipo hivyo?
Wale wote wanaothibitika kwamba wamekwenda kinyume na maadili, kwa hiyo baraza limekuwa likichukua hatua, na hatua limekuwa likitoa karipio kali kwa wahusika au likitoa onyo au kuwasimamisha kutoa huduma, lakini wakati mwingine kuwafuta kabisa kwenye register.
Wamekuwa wakiwajibishwa kwa wakati. Kwa hiyo hiyo imekuwa ni nzuri kwa sababu imekuwa ni funzo kwa wengine kutokuweza kuingia kwenye makosa yafananao na ya wale ambao wamewajibishwa.
Hilo linathibitishwa hapa na baadhi ya wakazi wa jiji la Dodoma.
Sijawahi kukumbana na muuguzi pengine niseme kwamba hakuweza kunihudumia vizuri.
Kwa hali yangu nimefika hapa mara moja ni wakajaribu kunisaidia kwa haraka. Nashukuru, naona wanaendelea na kazi vizuri na kazi zao ni nzuri, wanajitahidi sana.
Tarehe 19 Machi mwaka huu, Baraza la Wauguzi na Wakunga Tanzania linatarajia kufanya kongamano la kuadhimisha kipindi cha miaka 70 tangu lilipoanzishwa. Ahmad Ali, TBC.